Tunashindwa kwenda shule kutokana na hali hii inayoendelea katika kijiji cha Manga, kwa sababu matembo yamekuwa ni mengi. Tunashindwa kwenda shule sababu karibia watu wengi wameshapoteza maisha kutokana na tembo hao. Tunashindwa kwenda shule, tunazuiliwa na wazazi, pia ni hofu juu tunaondoka, lakini wanabaki na wasiwasi mkubwa sana. Tunachoomba serikali yetu itusaidie ili tuweze kwenda shule kuendelea na masomo. Masomo yanatupita kutokana na hichi kinachoendelea katika kijiji chetu cha Manga. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie, utume watu wako kwa ajili ya kuja kutusogezea tembo hawa mbali na sisi tupate kwenda shuleni.
Yaani mimi mwenyewe hapa ninapoongea hapa, mimi na siku ya tatu leo nafanya kazi ya kuzuia wanafunzi barabarani. Bila hivyo wanafunzi hawaendi shule. Kwa mimi ninachoona hapa, inaona jinsi ya kuzuia tembo uwezekano upo, lakini magemu wenyewe sasa hivi wameshaanza kukimbia. Ni sehemu ndogo tu unaweza kuwazuia tembo kwa kuwatenganisha na raia ili wawe sehemu zao kuliko kuingia kwenye makazi ya raia. Kwa sababu hata usiku unalala usiku unakuta tembo anatembea huko nje. Nafikiri maoni yangu mimi naomba serikali tu iwasogeze pembeni mbali na wananchi.
Aidha, inaelezwa kuwa kuwepo kwa kusambaa kwa tembo katika eneo hilo ndio chanzo cha uwepo wa uhaba wa chakula, kama ambavyo Haruna Mahundi ambaye ni diwani wa kata ya Mkumbara anabainisha, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wa tawi akionyesha kutoridhishwa na mienendo ya mamlaka husika kushindwa kuchukua hatua za haraka kudhibiti wanyama hao.
Njaa imeingia, mazao yametafunwa na serikali tumeshajulisha, ahadi zimewekwa kwamba askari wa wanyamapori watakuja, lakini mpaka sasa hivi hawajafika. Ushauri ni kwamba kitu kikubwa cha kufanya sio kwamba waue tembo. Kitu kubwa ni kuwatenganisha hawa tembo. Wanaweza wakazuia kwa ile eneo la juu lile, wakachimba mifereji mikubwa ambayo tembo hataki usumbufu.
Kilio changu kwa serikali inanipa wasiwasi kwa sababu tayari sasa hivi imekuwa tishio hao wanyama. Kuanzia saa 12 kama mwenyewe unavyoona saa hizi watoto hata kwenda shule wanashindwa, mazao shambani watu hatuna, tuko kwenye umaskini wa kutosha sasa hivi. Hatujui serikali yetu inatufikiria nini. Kwa sababu kama ni fidia zimeandikwa we tangu mwaka jana tunaambiwa tujaze fomu, tujaze fomu. Zimejaa huko wilayani lakini hakuna chochote hata kifuta machozi. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu tukufu ya mama, hebu ije tuondolee wa tembo, kuondoka wanawezekana. Yaani tembo kuondoka wanawezekana, ila hao wanaoletwa mali asili hao wanakuja kama kuchunga tu, kwa sababu saizi wenyewe hawapo. Tuna wiki sasa hivi hawapo.
Hata hivyo, jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ndiye mkuu wa wilaya hii bado zinaendelea. Kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, mimi naitwa Pius Nkanamo na hii ni Clouds TV.